Tasoma mstari wa 22, Luka 13 mstari wa 22, tasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Naye Yesu yani, naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Na ndiyo maana Yesu anawaambia wanafunzi, go into all the world and teach all nations. Kwa hiyo Mungu, Yesu alikuwa na tabia ya kufundisha. Na jambo la msingi katika kanisa ni kufundishana maandiko.
Kweli Bwana. Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Kuna jamaa mmoja aliona Yesu anafundisha, anafundisha, kwa ngoja nimfuate. Bwana, kwa Bwana, wanaokolewa ni wachache? Angalia Yesu alivyomjibu. Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Kweli Bwana.
Bwana ongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake, zote tukaketi.
Amina.
Anasema wengi watataka. Hii mbinguni wanaotaka ni wengi, wanaotaka kwenda mbinguni ni wengi, lakini shetani anawazuia.
Kweli.
Sasa usikubali akuzuie, hiyo usikubali.
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Usikubali shetani akuzuie. Sasa tukiangalia haki ya msingi hapa ni kupambana kuingia.
Kweli Bwana.
Mungu anasema katika Yohana sura 4 mstari wa 22, ye worship ye not, you know not what we know what we worship, for salvation is of the Jews.
Amen.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Amina. Kweli Bwana.
Mungu anasema wokovu unatoka kwa Wayahudi. Sasa Mungu alianzisha Ukristo siku ya Pentekoste, ukatoka mti wa neno lote, mti wa uzima una matawi mbalimbali.
Amina.
Mti wa uzima una matawi mbalimbali, mti wa uzima. Ukawa naambiwa huu mti ukafundishwe na kuenea, mti huo ni neno, mti wa neno, mti huo ni Roho, neno ndio Roho.
Amina. Kweli Bwana.
Inasema Yohana 6:63 kwamba neno la Mungu ndio Roho Mtakatifu.
Kweli Bwana.
Yohana 6:63. Sasa huu mti ambao ni neno na hili neno ndio Roho ulianzishwa siku ya Pentekoste.
Amina. Amina.
Ndio mpango wa Mungu, ili kila mtu atakayeuamini huu mti anakuwa tawi. Yohana 15 mstari wa kwanza anasema yeye ni mzabibu, kwa hiyo na sisi ni matawi.
Amina.
Kwa hiyo sisi ndio tunakuwa matawi ya neno,
Amina. Glory.
tukitimiza neno linachosema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Akaja akaotesha tawi tena wakati wa mwisho kwa mataifa, tawi la neno kupitia ujumbe wa Malaki.
Amina. Glory.
Huo ndio utaratibu wa sasa. Ujumbe wa Malaki, tujue ujumbe huu haujatuanzishia dhehebu jipya.
Hapana Bwana.
Ujumbe huu haujatuanzishia kanisa jipya. Ujumbe huu haujatuanzishia imani mpya. Unasema umeturudisha katika imani ya mitume na manabii tena.
Amina. Glory.
Ndio maana mlioko mnasikiliza hapa, mmesikiliza katika ujumbe wa njia iliyoandaliwa na Mungu, njia hiyo pekee iliyoandaliwa na Mungu kwa kila jambo, amesema ni neno lake. Kwa hiyo akasema mtu yote akikwambia kitu nje na neno usiamini.
Amina. Kweli.
Si mmesikia hiyo? Ukiambia chochote kinyume na neno usifanye nini? Usiamini, kwa sababu ni cha uongo. Lakini je, ubatizo wa watoto wadogo ni neno? Usiamini. Je, ubarikio ni neno? Usiamini. Je, kipaimara ni neno? Usiamini. Je, kupakana majivu ni neno? Usiamini. Sherehe za Krismasi ni neno? Usiamini.
Sherehe sijui za manini nini sijui wana masherehe aina mbalimbali, haya yote ambayo sio neno usiamini.
Kweli Bwana. Amina na
Baraka sio za sherehe ubarikiwe, unabariki tu kawaida hivi.
kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina na amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ubatizo unaitwa ukiri wa dhamiri safi mbele za Mungu. Mtoto mdogo anaweza kufanya ukiri wa dhamiri safi mbele za Mungu?
Amen. Hapana.
Hawezi. Ndio maana hawezi kumbatiza mtoto mdogo. Kwa hiyo sasa hii imani imeturudisha sisi katika neno lote.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa kuwa imeturudisha kwenye neno lote, sisi hatuna budi kuwa waamini wa neno kama alivyoamini Petro, kama alivyoamini Yohana, kama walivyoamini mitume.
Amen. Kweli. Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina na amina.
Ndio maana alianza kina Petro, alivyokuja Paulo akawa anahubiri kama kina Petro. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana hii imani inaitwa imani ya kurudisha mti wa bibi harusi.
Amina.
Bwana harusi ni neno, bibi harusi anatakiwa awe nini?
Amina.
Neno.
Neno.
Sasa bibi harusi ni tawi, bwana harusi ndio mti mwenyewe, ndio mzabibu.
Kweli. Amina.
Mzabibu ni bwana harusi, matawi ni bibi harusi.
Kweli.
Sasa bibi harusi anatakiwa awe neno na bwana harusi ni neno. Kama mzabibu ni neno na matawi ya mzabibu anatakiwa awe nini? Neno.
Neno. Amina. Kweli Bwana.
Kampeni ya shetani ni kuhakikisha hili halitimii.
Ni kweli.
Alifanyaje? Siku ya ukiangalia pale Edeni, Mungu alisema, wanangu, huu mti wa uzima, huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya, msiuguse, msile. Alafu akaondoka. Watu wengi wanafikiri shetani huwa anaongeaga uongo tu. Shetani sababu wa uongo, lakini uongo wake unakuwaga ni tone la sumu katika asilimia ya ukweli. Akaambia msile. Shetani akaja akamwambia, ase, huu mti unaona? Yaani huu mti ndio ladha nzuri, special ladha.
Kabisa.
Ambia Mungu amesema hata tusiguse wala tusile. Akaambia unajua kwa nini? Anajua mkila mnafanana naye. Ukila huu mti unakuwa kama Mungu. Unajua mema na mabaya. Afu kila huu mti ufi. Mungu alisema mkila mtakufa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haya. Adamu na Eva wakala. Tunakufa hatufi?
Tunakufa.
Mungu ageuze neno lake.
Ni kweli.
Mungu abaki pale pale, mkila mnakufa. Leo ambulance hizi zote, magonjwa yote ni zao la mauti.
Ni kweli Bwana.
Zao la mauti kwa sababu ya kutotii neno.
Amina.
Kama wale wa zamani kwa kutokutii neno waliangamia, sisi tusipotii tutaangamia.
Ndio, kweli.
Asikudanganye mtu, kutokutii neno ni maangamizi.
Kweli. Amina.
Haya, angalia, Mungu alimwambia Musa kagonge mwamba mara ngapi? Mara moja.
Moja.
Musa akagonga zake mara mbili. Mungu alikubali?
Hapana.
Alisema usijali, nimekuelewa, ulikuwa na nia nzuri. Mungu alisema hivyo?
Hapana.
Hamna. Alisema kwa kuwa umegonga mara mbili uingii.
Hapo.
Musa alibembeleza, Mungu tafadhali, nimefika ni pale na paona jamani, Yordani ile pale pale na paona. Mungu niruhusu nikakanyage tu nikafia hata kule kule. Mungu ambaye uingii.
Kweli.
Yaani Mungu uwe rafiki yake, uwe vyovyote ulivyo, kama ukivunja neno hakukubali.
Kweli Bwana.
Yaani Mungu hata ungemshawishi na nini, kwa bahati mbaya sikujua nikajikuta nimetelezea kwenye kosa, Mungu hakusamehe.
Kweli kabisa Bwana.
Mungu anataka ukae katika utaratibu wake.
Amina. Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio yuko hivyo.
Kweli Bwana.
Yuko hivyo.
Amina.
Aisee, Musa hakuingia. Hakuingia. Sasa tutasoma habari moja tuangalie Mungu anageukaga, tuangalie vitu vichache.
Amina.
Mungu sasa watu leo wanajiwekea kinga mbalimbali. Mungu aliwahi kumwambia, kulikuwa na mtu anaitwa Naboth. Naboth alikuwa na bustani yake nzuri, Naboth. Akana bustani ya urithi nzuri, ina mizabibu, ina vinjia njia, ina vivuli vya kupumzika, afu ina geti fulani nzuri. Naboth akana anaingia, anakaa anapumzika pale getini, anaenda anachukua zake zabibu, anakula, anatulia, anakula katika bustani ya urithi nzuri kweli. Ile hali ikamchukiza, yaani nani akaa anapenda huyu bwana raia tu hapa enjoy kuliko wafalme. Ahabu akamwendea akamwambia, sasa hii bustani yako ni nzuri kuliko hata bustani za ikulu, niuzie basi. Siuzi ya urithi, siuzi ya urithi.
Akatoka amekwazika, akaenda nyumbani kwake amekwazika, amekasirika, siuzi ya urithi. Akamwambia uzi, akaenda kalala kitandani akajitupa, amekasirika. Akiangalia mabustani yake, yani wewe ukiangalia ameotota manyasi, majani. Yaani hapo imefagiliwa vizuri, kuna hapa mtulia zake anakula zake matunda tu. Akaumia sana, akasema ah, Yezebeli akamuuliza nini? Nini shida? Nini shida? Akamwambia Sinaba ameninyima bustani. Kama mfalme unanyimwa nyimwa. Mfalme vitu vyote duniani haki yako. Hakuna. Unaweza ukawashinda wanadamu leo, hutamshinda Mungu.
Ni kweli Bwana.
Wala usiumie sana juu ya dunia. Hii dunia ni ya muda.
Kabisa Bwana.
Hizi zote unazoziona ni kopi.
Kweli.
Kuna mtu mmoja akawa anauliza, anasema, hebu niambie, kama sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, mbona Mungu haonekani na sisi tunaonekana? Yuko wapi? Nataka nikwambie kidogo yenu, kwa sababu tulikuwa kwenye mtandao. Ningemjibu wewe ni mjinga, huna akili. Mwanzo 1:26, Mungu alimuumba mtu roho.
Kweli Bwana.
Na ukisoma katika Petro wa pili sura ya 3, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Nimempenda huyo binti. Yeye tena anasikia na rekodi, wengine mnatoa macho tu, ukiulizwa baadaye ulisikiliza nini, huna andiko. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi inasema siku moja kwa Mungu duniani ni miaka 1000.
Amina, ni kweli.
Na miaka 1000 duniani kwa Mungu siku moja. Kwa hiyo Mungu kumbe siku ya sita ilikuwa mwaka wa 6000 duniani ndio Mungu akamuumba mwanadamu. Kwa hiyo Mungu mwanadamu katika roho, mwanadamu katika roho aliishi miaka kadhaa. Inawezekana pengine alitumia miaka 200 kumuumba mwanadamu au 300, mimi sijui. Ila katika ile miaka 1000 ya mwaka wa 6000 ndio Mungu alimuumba mwanadamu.
Amina.
Sasa ilikuwa anasema ikawa asubuhi ikawa jioni. Unajua ikawa asubuhi inakuwa miaka mingapi? Asubuhi miaka 500, jioni miaka 500, siku ya kwanza ni miaka 1000. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maandiko yanavyozungumza hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo naamini Mungu alimuumba pengine miaka 200, akaishi pengine miaka kadhaa wakiwa katika roho. Adam na Eva katika roho hawatendi dhambi. Wanatembea katika roho miaka kadhaa mpaka wakaimaliza ile miaka, wakaimaliza ile miaka, wakaimaliza ile miaka yao 1000 ya siku ya sita. Alafu siku ya saba Mungu akawa anapumzika, wakawepo tena miaka ya pumziko la Mungu si 1000.
Amina.
Walikuwa wanapumzika, wanaendelea na wenyewe na habari zao. Alafu Mwanzo 2 inasema wakati Mungu amemaliza uumbaji ndio pakawa hakuna mtu wa kulima ardhi. Wakati Mungu hata kustarehe ameshastarehe. Maanake kumbe waliishi miaka zaidi ya 1000.
Amina. Kweli.
Ukiangalia Biblia, Adam na Eva katika roho waliishi miaka zaidi ya 1000. Alafu baada ya hapo ndio Mungu akawatoa akawatia kwenye hili udongo linalosumbua, ambao unafanya wewe uhangaikie sana huu udongo baada ya kuhangaikia unakoenda.
Kweli.
Mungu yuko rohoni. Yesu ameenda kutuandalia makao rohoni. Hawezi kwenda hivi. Nani aliyewahi kwenda? Kuna majumba ya kifalme, kuna mahekalu, kuna raha ametuandalia katika ulimwengu wa roho.
Kweli Bwana. Amen. Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ni kuzuri kuliko kawaida tunakoenda. Alafu kule, yaani uko hivi hivi, yaani una nguvu hizi, yaani una mwili kama huu, lakini uko bora kuliko huu. Alafu hivi ulivyo kila kitu unaona hivi, unaona hivi, unaweza ukagonga kitu kikatoa sauti hivi. Katika ulimwengu wa roho kuko hivi hivi kila kitu, isipokuwa tu huo mwili wake ni mwili wa roho. Na huo mwili wa roho unaweza ukamwaga damu.
Amina.
Ndio maana Bwana Yesu alimwaga damu kabla kuweka misingi ya ulimwengu,
Amina. Kweli Bwana.
lakini damu ya roho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yaani sasa huu haufi. Huu unaweza, yaani huu unaweza ukausambaza vipande vipande ukajaa chumba kizima wewe ukiwa katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Tawaambia siku moja wakati ndugu Branham saa 8 saa 9 hivi, malaika alimwamsha ndugu Branham akampa maagizo juu ya mkutano.
Amina.
Nabii alikuwa kwenye chumba cha hoteli akipokea maagizo kwa ajili ya mkutano. Alafu malaika akamwambia mwamshe Bili. Malaika akawa anataka kumgeuza Bili. Bili kwa miaka 12 katundu katundu tu, mara kana ulimwengu, mara kana Yesu, kana ulimwengu, kana Yesu, akaambia mwamshe Bili. Anasema alimwamsha kama njoo kwangu, akaenda akamziba na mto.
Akaambia angalia kwenye kona sasa hivi tunaona awia pale, upande wa njia kuelekea upande wa nawia. Akamwona mtu mmoja giant mrefu ameenda juu pande la mtu, alafu amevaa kanzu nyeupe, ana macho makali, alafu ana nywele zimefika mpaka mabegani namna hii. Anasema anamwangalia tu Nabii Branham, anamwangalia, atoi jicho kwa Branham, anamwangalia tu Nabii Branham huyo. Alafu akamwambia angalia pale, alivyomtoa mtu hivi, Bill Paul kuangalia macho kwa macho na malaika. Bill Paul anasema kidogo nizimike. Alafu nabii akamwambia usimwogope hata kuzuru. Anakuja kukuthibitishia, ninapozungumzaga malaika ndio yule, ninapozungumzaga na kwa upande wa kuume yupo, ninapozungumza viumbe wa roho ndio wale.
Amina.
Anasema ghafla aliona yule mtu akiwa anatawanyika, anatawanyika, anakuwa kama anamegeka megeka vipande kama vya moto hivi, akaanza kuyeyuka kuanzia chini, mwisho akasambaa, akawa sio mtu. Alafu akaona akageuka ikawa nguzo ya moto hiyo, ikaelekea dirishani,
Amen.
ikaishia.
Amina.
Na Billy Paul anasema toka siku hiyo sijasahau, nikiangalia ile tukio tu nikilikumbuka machozi yananitoka. Ulimwengu wa roho upo, yaani upo kawaida kabisa, wala haina hata shida.
Kweli.
Sasa ule ndio ulimwengu wenye nguvu.
Kweli Bwana.
Yaani wewe ukiwa unaumwa ni nini? Ni shetani ametuma mapepo yamekukalia.
Kweli.
Yale mapepo ili yaweze kudumu katika mwili wako na kuendelea kukutesa, inabidi wewe utumie dawa ili kuyalea. Usipotumia dawa yanakuua, maana yake atakuwa amemaliza uhai wako. Ili uhai wako uendelee kutulia, unatumia dawa, unayapunguza makali kwa dawa ili yaendelee kudumudumu kidogo. Unaendelea kudumu. Yaani mapepo marahisi marahisi sana, ukitumia dawa umeyaua. Haya mengine majeuri unatuliza kidogo nguvu kwa kutumia dawa. Kwa hiyo unafanya, lakini kilichokaa ndani pale ni pepo.
Ni kweli Bwana.
Ukimwomba Yesu anachofanya anakuja anaingiza mkono kwenye mwili wako, analichomoa lile pepo tap, analishika Tanganyika jeki hapo, anaenda analirudisha kuzimu kwenye jela tap, akilipeleka pale wewe huumwi tena. Ila yale mapepo ni majanja sana, yanakuingizia uoga, usiamini kwamba kilichofanyika kimetokea. Kumbe yoyote myaombayo yanatokea, aminini kwamba yanakuwa yenu.
Kweli Bwana.
Ila shetani anakuambia haijatokea. Hey, unamsikiliza tu utakufa, utazikwa, wewe msikilize tu jamaa. Kumbe anakutishia.
Ni kweli.
Na ukitaka kujua hilo, kuna watu walipimwa hospitali na magonjwa, tuliwekea mkono, wakaja kupimwa hawana tena.
Amina.
Aliyetoa nani? Bwana Yesu.
Amina. Kweli Bwana.
Kwa hiyo kwamba ni ukweli.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yaani huu ni ukweli kabisa.
Amina.
Sasa Nabo katika ile bustani yake nzuri, Nabo alivyomnyima Ahabu, Yezebeli akapanga njama. Imeandikwa kwa ushahidi wa watu wawili kila jambo lithibitike. Yezebeli akawaandaa watu wawili, wakamsemea uongo Nabo, kumshtaki Nabo juu ya mfalme. Wakasema yeye ndio tulimwona huyu jamaa anasema vibaya juu ya mfalme, anasema yeye. Wakamsingizia mambo ya uongo, wakamsingizia mambo ya uongo. Ikaamuliwa Nabo apigwe mawe. Akapigwa mawe Nabo bila makosa kwa kusingizia uongo. Akapigwa mawe Nabo mpaka akafa. Kweli akafa, akaenda akamzika. Mungu akasema na Elia, nenda kwenye geti la kuingilia kwa Nabo, kwa sababu Ahabu ametunga uongo na mke wake Yezebeli wamemuua Nabo kimakosa. Sasa mbwa wanalamba damu ya Nabo pale alipokufa. Kamwambia hivi, mbwa waliolamba damu ya Nabo watalamba na ya kwake.
Ni kweli. Amina.
Akawa mbishi. Sasa amekufa, anafurahi, yuko na farasi wake na kinja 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 kishujaa. Bustani nimeipata. Ila anafika getini akaambia simama.